Haya. Babangu.
Umerudi?
Nimerudi baba.
Asante.
Ha, habari ya masiku baba.
Asante. Karibu sana, karibu sana.
Hai, nimekawia bila kuona baba.
Miaka 11.
Hakika.
Karibu mtoto.
Nani kwako? Wewe, ni nini mbaya na nyinyi? Eh? Unataka aje nyinyi? Ha? Mnataka aje nyinyi?
Mwache shemeji.
Mama ametoka huko Marekani, amekuja, alituacha na babangu, tumeteseka. Babangu anafanya kibarua, kukula ni shida, yako huko sijui pesa anatumia nini, viatu ndo hizi babangu. Hizi viatu mimi navaa na yeye, hatuna namna yoyote. Mama mimi na
Hebu ngojea, hebu ngojea kidogo. Msichana wangu, shida nini?
Yeah.
Inakuwaje watu nguvu, watu wa power, this is HK. So watu wangu hapa bado niko na mama na mtoto wake. Jina ulisema ni Sarah, alafu jina ni
Sarah.
Razia.
Razia.
Yeah.
Mtoto wako anaitwa Razia.
Yeah.
Naona mnashikana tu mkono.
Yeah.
Upendo wa mama na mtoto.
Yeah.
Hey. Najua mimi nikiongea na watu huwa nasimama katikati, but nyinyi mmeshikilia hivi. Si mniweke katikati yenu?
Sawa.
Nikuje hapa.
Yeah.
Hapo ndio tuelewane vizuri.
Yeah.
So umeniambia actually naona ni kufika anafika. Watu wangu tulikuwa tumepigia the husband ambaye ni the father, the real father.
Yeah.
Na ni kufika anafika, I can see most likely ni yule.
Yeah.
Unajua watu wangu tumeanza video kwa sababu nimeona ni kukuja anakuja. That's why tumeanza video. So hivi niulize, bwana yako alikuwa anajua unakuja?
Hakuwa anajua nakuja.
Hakuwa anajua.
Hapana.
Kwa nini hukumwambia sasa?
Ilikosa tu mawasiliano.
Ama ni vile hamkuwa mnaongea na
Yeah.
Ni kufika amefika. Yes, jambo.
Jambo sana.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko fresh? Fresh. Naomba nipekee. Nataka tuongee kidogo.
Yes.
Mimi najulikana kama HK.
Okay.
Naomba usimame hapo. Hapa mahali tuko, nataka nikuulize swali moja tu. Unajua huyu?
Namjua.
Huyu ni nani?
Mtoto wangu.
Huyu ni mtoto wako.
Yes.
Huyu?
Mke wangu.
Mke wako.
Yes.
Mke wako wa ndoa.
Wa ndoa.
Wow. So I'm sorry, mimi ndo nilikupigia simu nikwambia ukuje.
Okay.
That was after mtu yeye amekaa nini, tukaongea kidogo, nikaona ni vizuri ufike kwa sababu kuna mambo yenye kidogo haikuwa inaenda vizuri. Labda inaweza kuwa njia ya kuwasaidia nyinyi kuelewana. What transpired nini mkakosana? Hiyo ndege inapiga kelele, lakini mambo ya nature hiyo, wacha tuache ipite. Hivyo imepita, imepita, imepita. So nilikuwa nasemaje? Nataka kuelewa what transpired between. Mko na mtoto mmoja ama kuna wengine?
Kuna mtoto mmoja.
Mko na mtoto mmoja?
Ndio.
Okay. Mko na mtoto mmoja?
Ndio.
Peke yake, hakuna mwingine mahali.
Na mwingine.
So nyinyi mliamua tu mzae mmoja alafu mkosane, alafu muende. So umekuwa unakaa na dad?
Nilikuwa nakaa na dad.
Ashai kuambia kitu yote what transpired between yeye na your mom?
Hapana.
Na mbona umekuja na hata hujashughulika? Huyu ni wife yako. Uko tu ama umpendi, mlikosana kabisa ile serious. Hamwezi rudiana.
Kuna venye umenipigia simu nikakuja, hata mimi nimeshtuka ukiniita. Kwa sababu ni mambo ya mshtuko. Mimi nimekaa na mtoto ni miaka sasa 5 tumemaliza na mtoto wangu nikiwa na yeye.
Wewe peke yako ukiwa na yeye.
Nikiwa na yeye. Mama yake tulipoelewana akitoka akienda ng'ambo kutafuta, hajai nipigia simu, hatujai wasiliana na yeye. Kwa upande wa pesa, mimi nimeng'ang'ana na mtoto hadi amesoma amemaliza, ndio hata amepata nyumba yake. Bila mama kuwa hapo. Sasa nasikia tu mama ameshafika, nimeshangaa ukinipigia simu kwamba mama yuko hapa ama mtoto amenihitaji tuongee na yeye. Sasa imekuwa ni mshangao wangu kusikia mama amefika na hajaniambia amekuja. Sasa imekuwa ni kama kitu cha kushtua. Sijaelewa ni kwa nini. Ni kama kuna mama mchezo amecheza hapo katikati, ambapo hata mzazi wake hajai kuja kulalamika kwamba mtoto wangu sijamuona, kijana yangu muda fulani sijaweza kuona mtoto. Imekuwa ni aje?
Na baba ya wife.
Yes.
Ushawahi ongea naye ama huwa mnaongea naye?
Baba ya wife tu huwa tunakutana naye.
Huwa mnakutana.
Eh.
Do you guys talk?
Sijui kama wanaongea.
No, wewe na yeye.
Na baba Na baba yake tunaongea.
Wewe na baba yake. Father-in-law. Mnaongea.
Yes.
Okay.
Yeah.
So hujai like labda mlikosana na mke wako ni nini, alikwambia nini?
Hiyo sijakaa chini nikamueleza kama kuna makosa katikati kwa sababu hatukukosana. Ni mawasiliano ilikatika.
Oh, mawasiliano ndio ilikatika.
Ilikatika tu ghafla. Sasa hapo katikati hatukuwa na kuweza kueleza kwamba kuna makosa imefanyika. Kama tungekosana kimawasiliano tungesema tulikosana kwa sababu ya kuelewana ama kuzungumza. Lakini kwa sababu tujakosana, sasa hapa ndio imenipea wasiwasi na tena inaniumiza sana. Mama kuniachia mtoto, ameenda kutafuta, sioni pesa, sijui inaenda wapi, sijui amenunua nini, na sijui nini kinaendelea hapo katikati ya yeye Mtoto yuko hapa, mahitaji ya kwake hawezi kupata.
Hey bro, nini mbaya?
Karibu dada yangu.
Eh, nilikuwa napita zangu hivyo nimeona umesimama hapa muda sana.
Sasa
Nini naendelea?
sasa yangu nimekuja hapa, nimeitwa na huyu ndugu yetu. Nimekuja kwamba shemeji yako ametoka ng'ambo, amekuja hajanipigia simu.
Eh.
Na imekuwa muda mrefu shemeji yako hatujapata kuonana na hata kimahitaji hatujapata kusaidiana na yeye kwa sababu nimeng'ang'ana na mtoto. Shangazi yako amefika jinsi amefika hivi, lakini hakuna mkono wa shemeji yako ameweza kuutoa. Sasa sijui, sasa ndio namuona tu amefika ghafla ananiita naenda penyako. Na venye tumekaa na yeye ni muda mrefu, hata nimefika na sijamsalimia kwa sababu nina hasira ndani ya moyo wangu. Huenda ningemfikia ningekosa.
Ah, ah, tulia tulia. Mama umewahi wasiliana na mami?
Hapana. Mimi nilikuwa nakaa na dad.
Kana dad.
Eh.
Oh bro, sasa mbona hujawahi tuambia na hiyo yote?
Kwa sababu sikuwaambia kwa sababu kuna nini hapa katikati, sisi tulikuwa tujakosana. But sasa hii mshtuko imenishtua kunipigia simu nikuje mara hapa. Nimekuja nikapata mke wangu. Hajaniambia kama mke wangu yuko hapa. Nimeitwa kufika nimewapata wakiwa na mtoto wangu. Sasa hapo ndio mimi nimefika nikiwa nimekasirika. Kati yangu na huyu mke ni makosa ya gani yuko katikati yangu na yeye? Maana aliniachia mtoto bila kusaidiana, bila kitu chote kilikuja katikati hapo. Sasa hatujui.
Sasa yeye alienda ng'ambo, msaidiane, si ndio?
Tusaidiane, tulikuwa maelewano kwenda ng'ambo.
Sasa yeye ndio anafaa tuambie mbona kakata uhusiano.
Sasa hapo ndio ni makosa yapo. Nataka tujue pale. Hata ingewezekana.
Kuna swali wanauliza, sijui kama unaweza wajibu, unaweza respond.
Nawasikia.
Shemeji, habari?
Yeah. Poa. Yeah.
Niko na swali. Ulienda ng'ambo, msaidiane na bro, si ndio?
Yeah. Ndio.
Sasa imefika aje? Umefika huko na ukakata mawasiliano?
Sijakata mawasiliano. Kufika kule, simu nilikuwa napiga ya brother yako ilikuwa inasema mteja. Ningefanyaje?
Bro, ni ukweli?
Hiyo ni uongo.
Uongo. Okay.
Hebu ashainipigia. Okay, ashainipigia.
Wewe ushaimtafuta?
Wacha tusaidiane kiwanaume. Wewe huwa unampigia simu?
Nilikuwa nampigia mwanzo akienda. Kafika mawali masiwali ilipo katika hapo tulingwama hapo, sijaijaribu kumtafuta.
Nini ilifanyika mpaka ikakata? Alafu kuna kitu umesema. Umesema umekaa na mtoto wako 5 years peke yako. Yeye ameenda 12 years. 12 years ama 11 years? 11 years.
11.
Yes.
11 years.
Yeah.
Yes.
So hii miaka 6 ya hapa katikati, wewe ulikuwa wapi na mtoto alikuwa wapi?
Mimi nimekuwa mtoto tu.
Lakini umesema miaka 5 ama ni kusahau kidogo?
Miaka 5.
Umesema ulikuwa naye miaka 5.
Okay, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Miaka 5.
Kwa hiyo miaka tulikuwa tumedepart na yeye.
Okay.
Okay. After hiyo miaka ndio nikaona acha mtoto arudi kwa babake.
Kwa babake.
Mimi nikampea mtoto aishi naye.
Oh, so ulikuwa umeenda but ulikuwa unachunga mtoto from somewhere else.
Yeah.
Okay.
Sasa nikaregesha mtoto kwa babake.
Kwa babake.
Sasa vile nilienda, yeye mwenyewe ajaijitoa kama mume wangu kunipigia simu. Nikipiga simu yake aenda mteja.
Na ulicoordinate aje ukiwa outside mtoto akaenda paka kwa babake?
Ningefanyaje? Yeah.
Ulikuwa unawasiliana na mtu tofauti?
Nilikuwa nawasiliana na dadangu.
Oh, ndio akakusaidia akapeleka mtoto kwa.
Yeah. Yeah, kwa babake.
Okay.
Yeah.
So, nyinyi mnaona ninaweza wasaidia aje? Mimi watu wangu fans mnipe mashauriano kwa sababu I've called your dad, ulikuwa umeniambia nimpigie.
Ndio.
I know in a few will be here.
Yeah.
So by the way, nimeita paka baba mkwe kwa sababu nahisi hii si kitu kidogo, na ni vizuri umekuja the same way umekuja ndio venye yeye amekuja.
Yes.
Umekuja mkiwa hamna furaha sana, ni vile mnamchukia ama ni nini?
Hapana, si kuchukia, ni hila. Ana mawasiliano, ameacha mtoto na ameacha bwana yake. Surely. Anajua mtoto anakaaje, na mtoto msichana huwa anakaa kwa mama.
Wewe una nini ya kusema?
Lakini nayo nina swali dadangu, nina swali dadangu. Ni sawa, sikatai niliacha mtoto. Sawa. Mtoto nilimwacha kwa babake. Sawa. Babake angenitafuta. Kati ya mume na mke, nani utafuta mtu kwanza?
Si yeye amesema alikutafuta akapata, amezima simu, angefanya nini?
Hajanitafuta. Muulize, muulize.
Angefanya nini?
Mwambie sasa apige simu yangu aone kama ingii.
Na mama huwa mtoto anakaa kwa mama miaka 18 ndio arudi kwa baba.
Sikatai dadangu, sikatai dadangu, lakini mbona makosa yote mwayaachia kwangu? Makosa yote.
Lazima uwekewe makosa.
Sina makosa, maana baba yake alinjifanya mjanja.
Mwanamke ndiye analinda familia.
Ya mwanamke ulinda familia, lakini naye mwanamke ulinda familia Mali kuna mawasiliano dadangu.
Si wewe ndio ulienda ukakata mawasiliano. Si brother yangu amesema alikuwa na
Hakuna.
Dada yangu, tulia.
Bradhako. Hayo yote yatokea kwa bradhako.
Shemeji yako inua kiburi kwa sababu ashapata pesa. Pesa ya mtia kiburi, yuanza kuringa.
Yeah. Mimi sina kiburi.
Wacha mimi nibaki na familia yangu, ye pesa zitamsaidia. Huenda ameshapata mtu mwingine anza kuringa. Sasa hayo yote tumwachie Mungu ama baba yake akishakuja, baba yake akishakuja, hiyo kesi ndio sasa tutapata
Watu wangu, naona kuna mtu anakuja hapo. Kuja tu, ule ndo mzee wako. Naona
Wow.
uzito wa hiyo kesi.
anakuja.
Hata babangu
Ananiambia
Unaona?
namuona anakuja.
Mtoto, acha mtoto atupee. Yeye anataka kunini na nani?
Hai, karibu babangu. Haya. Babangu.
Umerudi?
Nimerudi baba.
Asante, asante.
Ha, habari ya masiku baba.
Karibu sana, karibu sana.
Hai, nimekawia bila kuona baba.
Miaka 11.
Hakika.
Karibu mtoto wangu.
Asante baba.
Karibu sana, karibu sana.
Nashukuru. Ah, asante.
Nzuri nzuri.
Jambo jambo.
Na mbona hawa?
Yaani familia yako imejaa hapa.
Mbona mmekasirika wengine? Inafaa tuwe tumefurahi.
Hata mimi nawaeleza
Huyu mtoto wangu amekuwa nje kwa miaka 11. Hivi leo Mungu amembariki amerudi nyumbani. Inafaa tuwe tumefurahi, tunasherekea. Ama namna gani?
kabisa.
Sasa mimi maybe wewe.
Naomba usimame hapa kando kidogo, nataka tuongee. Unashangaa mimi ni nani?
Sijakujua, hii ni familia yangu naijua, lakini wewe sijakujua. Wewe ni nani?
Mimi najulikana kama HK.
HK.
Na mimi ndo nilikupigia simu, ndio tukaongea na kuambia ni si unakumbuka ni sauti imekuongelesha.
Aha. Nilisikia tu sauti. Nakumbuka ni sauti.
So nimekwambia ukuje kwa sababu nilifeel hii ni mambo mzazi anafaa kujua. Najua mtoto wako amekuja akanitafuta mimi.
Kuja.
Akaniambia ako na shida 1 2 3. Kuna watu yeye sasa ako na shida.
Yeye sasa ako na shida. Amekuja na shida tena?
Amekuja na shida.
Haya, utanielezea.
Amekuja na shida. So shida imetokea hapa. Huyu msichana wako, huyu mjukuu wako huyu. Sio ni mjukuu wako.
Ndio huyo.
Kuna kitu anajua, ni vile hajaongea. Lakini ningeomba badala mimi nieleze, wacha aelezee. Eleze tu kidogo nini wewe umesikia kutoka umekuja.
Mjukuu wangu, niambie.
Imetokea.
Babu
Shida inaweza kuwa nini exactly?
shida nyika hapa. Mama ametoka huko Marekani amekuja, alituacha na babangu, tumeteseka. Babangu anafanya kibarua, kukula ni shida, yako huko sijui pesa anatumia nini, viatu ndo hizi babangu. Hizi viatu mimi navaa na yeye, hatuna namna yoyote. Mama mimi na
Hebu ngojea kidogo. Msichana wangu, shida nini?
Yeah. Shida ilikuwepo baba.
Mbona umeacha familia yako inateseka hivi?
Anaomba nikuelezee baba kidogo.
Ndio. Na usinidanganye, usinidanganye.
Unakumbuka miaka iliyopita? Miaka iliyopita baba, nakumbuka vizuri.
Niambie ukweli. Niambie.
Tulikuwa hatuna mawasiliano na huyu baba ya mtoto. Nimekaa kwako miaka 6 ndio nikaenda UK. Mimi nikiwa UK ndio niliona hakuna haja mtoto aendelee na kuteseka babake akiwa. Ilibidi nipigie dadangu mdogo.
Yes.
Nikamwelezea apeleke mtoto kwa babake. Kufika kule yule mume naye mawasiliano yangu na yeye kakatika.
Kakatika.
Sasa mimi baba, mimi sina makosa. Ningefanyaje baba? Ningefanyaje?
Sasa chenye ungefanya ni
Yeah. Yeah.
wakati tuliongea na wewe mara ya mwisho huko niambia kama amwasiliane na kijana wangu, mbona ungeniambia ningekuelekeza, manake mimi na yeye sisi hukutana na si uongea.
Lakini baba, yeah. Yeah. Lakini baba,
Oh, kwa mnaongea?
Lakini yes, tunaongea.
Yes. Wewe tunaongea na baba.
Nilikuwa nataka mzee confirm.
Lakini makosa ya kijana wangu hajai niambia kama mawasiliano yake na msichana wangu hayapo, yalikatika.
Mm. Kama kuna shida mawasiliano.
yeah.
Mm. Kwa nini hukuambia mzee?
Sasa mbona
Baba, unaona singekuweza kuambia makosa kwa sababu mawasiliano yalikatika tu ghafla. Unakumbuka kuna siku nilikueleza kwamba msichana wako alienda ng'ambo, lakini pesa sisi hatuzioni. Lakini hatujajua shida, makosa yangu na yeye hatujajua hapa katikati kuna nini. Mawasiliano imekatika tu ghafla. Sasa imebidi
najua wakati tuliongea mara ya mwisho uliniambia nawatumia kitu lakini ni kidogo kidogo.
kidogo.
So leo hii ukiniambia mawasiliano ilikuwa imekatika, sikuelewi.
Ilifika muda wa miaka 2 kuelekea 3 akakata mawasiliano.
Mbona hukunielezea?
Singeweza kuelezea kwa sababu sikuwa na majua makosa yake ama sijajua makosa yangu na yeye nini imetokea. Kwa sababu
Manake mimi nimekuwa nikiwasiliana na yeye. So wewe ukiniambia mawasiliano yako na ili katika, ni kama pia wewe uko na shida mahali. Hebu nieleze ukweli na usinifiche kitu.
hapana. Msichana wako huenda Kuna baba kuna mahali alitublock namba yangu. Sasa wakati ameblock simu yangu haiendi through. Haingii. Sasa ilipokataa kuingia, mimi pia nikanyamaza. Singeweza kuelezea kwa sababu tujagombana, hatujakosana. Sasa ikabidi mimi nitulie.
Mara ya mwisho mliongea lini?
Imechukua miaka 2.
Miaka 2.
Yes.
Na tulikuwa naye miezi 3 iliyopita na hukunieleza mambo kama haya.
Bila mawasiliano. Sikukueleza, ndio maana tumeitwa mara hapa kwa sababu msichana amefika bila kuniambia. Hata wewe pia imekuwa tumshtuko, tumeitwa. Tumekutana na msichana wako.
Na wewe msichana wangu, wakati tumeongea, mbona kuniambia kama hauongeleshani na baba mtoto?
Yeah, baba. Yeah. Baba, mimi si kukuelezea.
Na mawasiliano yangu na wewe ilikuwa mazuri.
Imekuwa miaka 2 tangu mawasiliano ikatike baba.
Ndio.
Sasa yeye mwenyewe vile mawasiliano yalikatika, niliona pengine alipata mke. Sawa, nami nikanyamaza. Baba, sina makosa yoyote. Sijamblock baba.
Hujamblock.
Na mbona huku unampigia?
Sijamblock. Yeye mwenyewe kwanza, yeye ndiye alinyamaza. Nami nikanyamaza. Sawa. Sawa sawa.
Bro, ni ukweli ulinyamaza?
Sister yangu sikuweza kunyamaza. Ilinikasirisha kwa sababu alipo mawasiliano ilipokuama. Hata pia mimi nikafikia mahali nikashikwa na hasira, nikaambia mtoto wangu kama maisha yatakuwa hivi, huenda mama yako ashapata ama ameshaenda Marekani ashapata mzungu kule, ashaoleka. Pia mimi nikafika mahali nikatulia. Nikaacha mtoto akasoma akamaliza. Mtoto kuona maisha ni magumu, mtoto sitangu akaamua kuoleka. Ningefanya nini? Nikabaki mwenyewe.
Kuna mtu? Na mbona huku nini ama mnatufanya prank?
Hapana.
Uko na mtu mahali? Ukaamua kuoza mtoto. Maisha ilikuwa ngumu kabisa.
Maisha ilikuwa ngumu.
Ungefanya nini?
Hakuna kile nilifanya.
Babangu alikuwa anafanya kibarua, analeta kidogo anachopata tunatumia. Mama ndo ule ameenda Marekani, apigi simu, si tumeshindwa tufanye aje?
Lakini nayo
Unajua unanishangaza. Wakati ulikuja ulicheka na mama yako mkafurahi, usikujua kuna kitu fiche.
Hiyo upendo, lazima upendo wa mama kwa mzazi ikue. Juu ndo tumekutana, hatujai kutana hiyo miaka yote. Lazima tu nifurahie mama. Lakini sasa hizo vitu zenye alikuwa anafanya, simu apigi, pesa atumi, babangu na anasumbukana, tukule, tuvae, tulale, mama yako huko na pesa zake sijui anafanyia kazi gani. Lakini mimi kitu naweza ambia mama, kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa.
Kosa.
Mimi nimesamehe mamangu na kupenda sana.
Nashukuru mtoto wangu. Asante sana.
Nitasema nini? Hii inamaanisha malezi yenye umeweka kwa mjukuu wako iko sawa.
Sasa kitu naweza sema hapa,
Na baba yake hapo umefanya kazi nzuri.
Yes.
Kijana wangu amekosea mahali. Huyu mjukuu wangu alikuwa hajafika umri wa kuoza. Na alipofanya hicho kitendo hakunieleza. Mimi kama babu ya mtoto wake sijajua. Naisikililia hapa. Mbona? Kwa hivyo ni kama kuna kitu fiche.
Kuna mambo fiche.
Inaonekana kuna kitu ananificha. Na sasa kama ni hivyo, nitawasaidiaje kwa hii shida?
Unaona baba, hapo penye imefikia, wewe unaongea na msichana yako, mimi nateseka na mtoto wangu.
Itabidi mfunguke roho.
Ningefanya aje kama nimefika mwisho wa ukuta?
Ungekuja unielezee.
Ningefanya nini? Sina msaada mwingine. Msichana wako kanitoroka akapata mzungu. Wataka nifanye nini? Nabidi mali yangu nitumie.
Kuna uhakika alipata mzungu?
Yes. Mawasiliano ikikatika miaka 2 kumaanisha kuna mtu anaye.
Ulijuaje? Anasema msichana wangu anasema umpigii simu.
Alifunga simu na kuniblock. Tukang'ang'ana na mtoto wangu, maisha yakawa magumu, nikamwambia mama, washatosha nyumba. Unaweza enda mama, hata mimi nikapata kitu kidogo kujisaidia.
Hapo ulikosea, ungekuja unieleze kama mzee, ningekupa ushauri.
Baba, baba, unaona makosa yapo.
Ungefanya kitendo kama hicho. Manake waona mtoto huyu alikuwa afaa awe bado anaendelea na masomo yake. Naona umemkatizia. Ningepeana msaada, singeshindwa.
Baba, baba, bro hakufanya hivyo kwa kupenda kwake.
Nipo.
Ni ile hakuna nini mahitaji ilikaa ngumu.
Na mlaumu ni kwa sababu hakukuja kunielezea mimi kama baba msichana, kama baba mtoto wake. Na nilikuwa na
Alifanya makosa lakini unajua.
Sawa.
uwezo wa kusaidia. Aliniambia nikashindwa.
Mimi nawaelewa nyinyi wote na naona hapa kuna mambo mrefu sana yenye nataka tu kila mtu afunguke roho aongee kitu yenye anajua.
Na kuna mambo fiche.
So for now nitaomba tu hivi. Kwa sababu ya kutuliza kwanza mambo, kwa sababu naona pia mzee amekasirika, mimi nakuona umekasirika kwa moyo, lakini ile unajaribu tu kuzuia kama mzee, na hiyo heshima mimi nakupa.
Kuna hasira sana.
Pia yeye ana zake, naona pia yeye ako na yake. Kila mtu amekasirika kivyake, pia yeye amekasirika mpaka analia. Kila mtu hayuko sawa. So mimi kitu nitaomba ni moja. Naomba kwa saa hii kila mtu aende apumzike kwanza. Kila mtu atulie tu, tulize tu akili, tupatane kesho. Si ni sawa? Nitawaita kesho, mkuje kama kila mtu ametulia nafsi, hakuna kinyongo, ndio uongee ukweli wako, mzee akusikize. Your husband aongee ukweli wake, mzee asikize. Kila mtu aongee, alafu sasa tujue what is the way forward. Si ndio?
Yes.
Watu wangu nawapenda sana. This is HK, saidia hii. This is HK watu wangu, wacha tuachie hapo kwa saa hii. Tutapatana kesho, tutaongea na mtaona kila kitu. Na pia kama una ushauri, tupe ushauri kulingana na wewe. Unaona tunafaa kufanya nini? Kwa sababu hapa ni kweli kuna shida. Lakini itatatuliwa tu. So long as a problem is caused by man, it can be made by another man. Alright, so watu wangu nawapenda sana. HK, tupatane next time. Si tuseme niwaache. Nitaomba sana uende uongee na mzee, your dad. Ongea na yeye vizuri. Nitaomba sana uongee na your dad. Kesho tukipatana nitataka kuwauliza mliongea nini. Si ndio? Msiende mpigane mawe njiani, endeni na amani. Watu wangu nawapenda sana. This HK, kazi ipo na ndo tumeanza. Bye bye for now.